Niliwaambia nyie, Chama lazima ataumia. Chama lazima ataumia. Kiko wapi? Chama kwa umri wake sio mchezaji wa kucheza mechi back to back, mechi 7 hatoboi. Goodbye Chama, goodbye. Wangapi wamefurahi kama mimi Mchome Mapovu Chama kuumia? Mashabiki wa Simba wanaoitakia heri Simba lazima muwe mmefurahi Chama kuumia. Goodbye. Kwanza Chama alikuwa ajitia kimbelembele sana, kila kitu anajua yeye, yeye ndo man of the match kila mechi. Anatumia nguvu kubwa kushindana na Allan Okello. Goodbye. Bwana mdogo Allan Okello kesho anaendelea kukizima kwenye mechi dhidi ya Namungo. Chama yuko hospitali. Goodbye. Kama umefurahi Chama kuumia, tukutane kwenye comment. Chama inabidi aumie, na ule mchezaji wa Dodoma aliyemkanyaga Clatous Chota Chama atengeze lipa namba nimtumie hela. Mwenye namba ya mchezaji wa Dodoma aliyemkanyaga Chama aje nimpe pesa. Clatous Chota Chama, bye. Umezidi kielele bro. Nilikuwa nakwambia cheza taratibu, una familia. Unajikakamua, unajitutumua, mwili unataka, umri unagoma. Umri umekuangusha. Injury ya mtu mwenye miaka 34 kwenda 35 guys. Soma siala, goodbye. Na ataumia sana kwa sababu anautumikisha mwili kuliko maelezo. Mwili wake unataka hivi, yeye anafanya hivi. Ah, Chama goodbye. Watu woyo, watu yeye.
Sheria namba 14 ya mpira wa miguu inaongelea penalty kick. Inaelekeza kwamba endapo ikitokea mabeki wanaoshambuliwa na timu inayoshambulia wote wakafanya makosa kwa pamoja, hiyo penalty inatakiwa irudiwe. Kwa hiyo kwenye mfano wa mechi ya Simba na Dodoma Jiji, kabla Chama hajapiga, wachezaji watatu wa Simba walikuwa wameshaingia na wachezaji watatu wa Dodoma Jiji walikuwa washaingia kwenye box kabla Chama hajaupiga ule mpira. Mwamuzi wakati ya kuona hususan ya Mpanzu alipita nyuma yake, lakini hata wale wasaidizi namba 2 hawakuweza kumsaidia. Kwa hiyo uamuzi wake ni goli linakataliwa, halafu penalty inarudiwa, kwa sababu hairuhusiwi kabla mpigaji wachezaji muingie kwenye box. Sasa penalty ingerudiwa, hatujui kama Chama angekosa tena au angefunga. Kwa hiyo hukumu hiyo ni ngumu, ila uamuzi wa kiuamuzi ni kwamba penalty ingerudiwa, goli la Mpanzu lisingesimama. Au penalty ingerudiwa, Simba wangefunga au wangekosa, hilo ni swali lingine.
Leo Dodoma Jiji hajafungwa isipokuwa amedhulumiwa haki yake ya msingi. Huu mchezo ni mwamuzi ndo ameamuru sasa Simba apate alama tatu. Laiti mwamuzi angekuwa ametenda haki, Simba asingestahili kupata alama tatu. Ila kwa kuwa marefari wetu wamekuwa wa mchongo, wa kubumba, eti lazima timu kubwa ishinde. Haya, okay fine, mmelazimisha Simba kupata alama tatu. Itawasaidia nini mwisho wa siku? Kesho Yanga anarejea kileleni na anaendelea kuongoza ligi mpaka tunapoenda break. Kesho ndo mwenye nyumba anarudi. Umeelewa? Mwenye nyumba anarudi. Kwa Simba mpira anaocheza, pasingekuwa international break, I say Simba hii tulikuwa na mechi zetu hizi, alikuwa anapoteza vizuri mchana kweupe, hakuna upinzani. Ila kwa kuwa international break ina take nafasi, nadhani ni imewasaidia, imewaokoa. Yani hiyo inawapa ahueni kwamba afadhali imetokea ili wasiweze kupoteza mchezo. Lakini mimi naamini tutarudi tukiwa imara, Dodoma Jiji kuendelea kusalia kwenye ligi kwa sababu msimu bado haujatamatika.